Na hii kesi wana maslahi gani na kesi ya uhaini?
Wana maslahi gani na hii kesi? Wakati wao ndio kule nje tuna watu zaidi ya 200 wako kwenye foleni toka
Hatuwezi kubali hicho kitu. Hatukubali hicho kitu kabisa.
Mnakuja mnajaa kwa mtiririko utakaa. Mwenyekiti wetu na tunataka sisi mwenendo wa kesi.
Sio Chadema, sio Chadema. Ndio waone
Sasa mbona mmejaa nyie?
wote huku wamejaa, hata mabalozi hamna mahali pa kukaa. Yaani mpaka viti vya mabalozi wamejaa.
Viongozi wetu wako nje hawana pa kuketi.
Sio Chadema. Yaani hata mabalozi hawana mahali pa kukaa, wote wamejazana. Yaani
Hii haikubaliki. Kama wanadhani hata wao wanataka kuifuatilia hii kesi, waweke ukumbi mkubwa. Ukumbi mkubwa ili wote tuingie hapo.
Waweke kumbe mkubwa ili mjifunze. Nyie si maafisa bwana wa nini wa mahakama, waambieni, toeni ushauri, mmejaza nusu hapa.
Kwa nini wanafunzi wanakujaga kwenye nani kesi ya Lissu?
ndio tumeletewa.
Magaidi kwa nini hamkuja kwenye kesi ya magaidi? Kuna kesi nyingine.
Yaani hii haikubaliki. Yaani.
Na hii ni kesi kubwa inamhusu kiongozi wetu, ni kesi ya treason. Hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Tunataka haki tendeke, na sisi sio watu tunaweza kupigia magoti, hatutafanya hivyo. Hatutapiga magoti kwenye jambo ambalo ni haki yetu, na tutalisimamia hata kama tutaondoka duniani hapa kwa kulisimamia hilo jambo. Sasa kuna mambo yanajitokeza hapa ambayo hatukubaliani nayo. Hii ni kesi ambayo inahusu kiongozi wa juu wa chama chetu ambacho kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Watu wanakuja hapa kwa amani kabisa, wanapigwa, polisi wanajazana kwenye ukumbi, yani umo ukumbi huo ambao wanachama wetu wanapaswa kuja kusikiliza haki ya mwenyekiti wetu inavyofanyika, wanajazana polisi. Polisi ambao ndio wamekamata, wao ndio wana prosecute, wao ndio wanafanya kila kitu, wanajazana kwenye ukumbi. Sisi wanatunyima fursa za kukaa, wanachama wetu wanakosa fursa za kukaa. Kwa tumetaka tuiaddress public ijue yanayoendelea hapa. Ingawaji tunaendelea kustruggle, tuonane na jaji kiongozi na viongozi wa mahakama ili tujue msimamo wao, kwa sababu hatuwezi kuruhusu polisi ambayo ni arm nyingine ya serikali ina control mpaka mahakama. Wao ndio wana vandalize hapa, wana control, hii mahakama inapaswa kuwa sehemu huru ambayo tukiwa hapa tujisikie tuko huru. Lakini hapa sasa inaonekana kama tuko kituo cha polisi, na hii ni mahakama kuu ya Tanzania. Kwa tumewaita tuwaambie hili, mtusaidie kuujulisha umma. Tuta struggle, tutaenda kwa viongozi wa mahakama tujue msimamo wao. Kama polisi wataendelea namna hii, sisi tutamwambia mwenyekiti wetu na yeye ata-address majaji. Wasipotusikiliza tutawaachia hii kesi waiendeshe wao wenyewe, wajazane humo wao wenyewe. Lakini tutaenda kwa umma kueleza kinachoendelea hapa. Kwa hiyo hilo ndio tumetaka tuzungumze na nyie kwa asubuhi. Asanteni sana. Kuwauliza, mtafute deputy ZCO yuko hapo kwamba kwa nini unazuia watu ambao wanakuja kwa amani mahakamani. Hii ni sehemu ya wazi, hii ndio maana inaitwa mahakama ya wazi. Hiki sio kituo cha polisi, hakuna jambo la siri hapa. Ndio maana kesi inasikilizwa tukiwa kwenye ukumbi hapa, si ndio? Kwa hiyo muulize deputy ZCO kwa nini wanazuia watu? Hakuna mtu amefanya fujo hapa, hakuna watu wamepigana hapa, na kama kuna mtu amepigana utaratibu upo. Kama kuna mtu amefanya fujo kuna utaratibu. Kwa nini wazuie watu? Hayo ni maswali mnapaswa kuwauliza wao. Sisi ndio maana tunasema hatukubaliani kwa sababu hakuna sababu.
Labda kuzuiliwa kwa hawa wanachama wenu kuna athari gani?
Vibaya sana. Si tunataka justice ifanyike na ionekane.
Toka hapo. Panda panda kidogo Hamisi. Sanga. Sanga.
Tushazoea kupigwa, tushazoea kufanyia kila kitu. Lakini damu zetu zitasema siku nyingine. Uonevu uliopitiliza sio sawa. Hizi vurugu wanazitafuta wao.
Mheshimiwa, pisheni njia kiongozi wetu apite. Pita baba.
Benchi la nyuma hilo lenyewe.
Wanasheria wetu wanakaa wapi? Wanasheria wetu wanakaa wapi? Watafute darasa wakasome.
Hawa je, kwani hawa ni nani?
Eti wanafunzi wa sheria.
Wana interest gani? Wana maslahi gani?
Ndio hicho na hii kesi.
Wana maslahi gani na hii kesi?
Wana maslahi gani na kesi ya uhaini?
Wakati wao ndio kule nje tuna watu zaidi ya 200 wako kwenye foleni toka
Hatuwezi kubali hicho kitu. Hatukubali hicho kitu.